Tegemea kusema na sijategemea hata leo kwamba ni hoja yangu, lakini niwashukuru kwa maombi yenu wa Tanzania, wale wenye nia njema, viongozi na wabunge wenzangu. Ninaamini maombi ya Watanzania ndio yananifanya nisimame niendelee kufanya majukumu yangu. Nimeendelea kuwa mtulivu, nimepisha vyombo vya uchunguzi wamalize kazi yao, then tutajitokeza tutasema ukweli. Siku ya leo nimesimama niendelee na kazi za kibunge. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa upendo wake, ameniamini kama binti yake, amenituma maeneo mengi sana kwa majukumu ambayo amenipa. Lakini nimshukuru kwa jinsi ambavyo ni mama mvumilivu, msikivu, mwenye upendo, mzalendo, anayependa Watanzania. Mheshimiwa Rais, Mungu aendelee kukulinda. Watanzania kazi yetu ni kukuombea. Sisi wanababati hatuna deni na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi ya maendeleo ambayo tumefanyia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika katika jimbo letu ni miradi ambayo miaka mingi hatujawahi kuiona. Chini ya Mama Samia, mji wetu wa Babati, miradi ambayo tumefanyiwa, ningeeleza siku nzima, kila mbunge angeweza kueleza, miradi ni mingi. Lakini pia wizara hii ya michezo, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa kazi kubwa unayofanya. Wewe ni kakaangu, nimefanya kazi na wewe. Ni kiongozi ambaye anajua kuunganisha watu, anajua kushirikisha watu. Mheshimiwa Waziri, wakili, Mheshimiwa Ndumbaro, ndio maana wizara hii hata Mheshimiwa Rais amekuelewa, amekuongezea bajeti kutoka bilioni 30 mpaka bilioni zaidi ya 200. Hongereni sana wewe na naibu waziri, hongereni na timu nzima na watendaji wenzako, hongereni, mnafanya kazi kubwa sana. Ndio maana mimi sina wasiwasi katika bajeti yao Mheshimiwa Naibu Spika. Ninafahamu kwamba kwa ongezeko la bajeti hii yale mambo mengi ambayo yalikuwa hayajatimizwa chini ya Mama Samia na uongozi huu, Mheshimiwa Waziri na timu yako, yatakwenda kutimizwa. Hongereni sana sana kwa ongezeko la bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimesimama kwa jambo moja tu mahususi ambalo natamani kulisema. Ningeweza kuchangia